Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. E bwana, moja kati ya mechi kubwa ambayo kwa sasa inasubiriwa barani Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla ni mechi ambayo itakwenda kuwakutanisha watani wa jadi, ambapo Simba Sports Club watakwenda kushuka dimbani siku ya Jumamosi ya Oktoba 19 mwaka 2024, ambapo mechi hii inatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Simba watakwenda kuwaalika watani wao wa jadi ambao ni Yanga Sports Club. Mchezo huu ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC, ambapo Simba wao watakuwa wakicheza mechi ya mzunguko wa sita, Young Africans wao watakuwa wakicheza mechi ya mzunguko wa tano ligi kuu ya NBC, ambapo ikumbukwe kuelekea katika mchezo huu kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Young Africans wapo katika nafasi ya 4 wakiwa wamecheza mechi 4, wameshinda mechi zote 4. Alafu Young Africans kwa upande mwingine wamefunga magoli 8 bila kuruhusu bao lolote. Kitu cha kipekee wa Yanga Sports ni kwamba ndiyo klabu pekee mpaka sasa katika ligi kuu ya NBC ambayo haijaruhusu bao lolote, wakiwa na alama zao 12 katika nafasi ya 4. Lakini Young Africans wanakwenda kukutana mnyama mkali Simba Sports Club ambaye yupo katika nafasi ya pili akiwa amecheza idadi ya michezo mingi kuliko wao, akiwa amecheza mechi 5. Basi Simba ameshinda michezo 4 na kutoa sare mchezo mmoja, wakiwa wamefunga mabao 12 na wao kuruhusu mabao mawili, wakiwa na alama 13 katika nafasi ya pili. Kwa hiyo tofauti ya alama kati ya Simba na Yanga ni alama moja, kwa sababu ukiangalia Simba ana alama 13 katika nafasi ya pili, Young Africans ana alama 12 katika nafasi ya 4. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakwenda kuwakutanisha watani wa jadi ambaye kila mmoja hapo ana mashabiki wengi na kutaka kupata ushindi ili kuweza kuwafurahisha mashabiki wao. Na ikumbukwe historia inaonyesha mechi 20 za mwisho ambazo Simba na Yanga wamekutana, basi Yanga anaongoza kwa kushinda akishinda mechi 8, huku Simba akishinda michezo 4 na sare ikiwa ni michezo 8. Lakini mechi ya mwisho kuchezwa ama kukutana ni mechi ya Ngao ya Jamii ambayo ilichezwa tarehe 8 ya mwezi wa 8 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na Yanga walifunga bao 1-0, bao ambao walifungwa na Maxi Nzengeli Mpia katika kipindi cha kwanza. Kwa hiyo tunaona ni mechi ambayo itakwenda kuwakutanisha mafahari wawili, ambapo sote tunafahamu mafahari wawili hawawezi kukaa zizi moja. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba dhidi ya Yanga, mchezo wa Kariakoo Derby katika dimba la Mkapa. Sasa kuelekea katika mtanange huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club mtaalam Miguel GAMONDI ambaye amejua sana kuifunga klabu ya soka ya Simba, basi kwa upande mwingine ameweza kuliweka wazi jeshi lake ambalo litakwenda kushuka dimbani. Fahamu kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa anaofahamika kwa jina la Djigui Diarra. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kusimama mchezaji Yao Attohoula Kouassi, huku fullback namba 3 ni Shadrack Isaboka. Eneo la center back namba 4 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto, huku center back namba 5 ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Job the Shark. Eneo la kiungo namba 6 ni Khalid Aucho the Tank, huyo midfielder, lakini winga namba 7 ni Stephane Aziz Ki. Eneo la kiungo namba 8 atakwenda kuanza Mudathir Yahya Abbas, huku eneo la mshambuliaji namba 9 atakwenda kuanza mchezaji Prince Mgadafu Dube, lakini eneo la kiungo namba 10 atakwenda kuanza Pacome Zouzoua, huku winga namba 11 akienda kuanza Maxi Nzengeli Mpia. Kwa hiyo hilo ndilo jeshi la Young Africans ambalo litakwenda kupepetuana na wekundu wa Msimbazi, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC. Ni maoni, nini mtazamo kwa kikosi hiki ambacho Yanga wanakwenda kuanza nacho? Je, kwa upande wako wewe unaiona Yanga ikiibuka na ushindi wa goli ngapi dhidi ya wamasimu wao wa jadi ambao ni Simba Sports Club? Na je, kwa upande wako wewe toa maoni katika comment hapo utabiri wako wa matokeo, kisha like video yetu kama unaamini klabu yako itakwenda kuibuka na ushindi.